Fahamu Kunta Kinte. Tumekuwa ni moja kati ya watu ambao tunakuletea historia nyingi ambazo zimekuwa zipo chini ya kapeti, hazijaweza kufunuliwa. Ndio maana kila siku nakuambia Bongo Star Media tunakufungulia upande wa pili wa dunia uweze kuyafahamu mambo mengi sana ambayo kamwe hukuwahi kuyafahamu. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tumfahamu Kunta Kinte. Huyu jamaa alikuwa ni mhusika katika riwaya moja inayofahamika kama Roots, riwaya ya mwaka 1976 ambapo mtunzi wake alikuwa ni Alex Haley. Inasimuliwa simulizi ya familia ya Kiamerika. Kulingana na Haley, ameweza kusimulia mambo mengi sana katika riwaya hiyo kumuhusu huyu mwamba anayefahamika kama Kunta Kinte. Kunta Kinte alikuwa ni mmoja kati ya mababu wa kale, mtu aliyekuwa anatokea huko nchini Gambia. Alizaliwa mwaka 1750, akatekwa utumwani na kupelekwa huko Amerika na kufariki mwaka 1822. Hasa historia yake kubwa ni ipi mpaka huyu jamaa ameweza kupata umaarufu mkubwa duniani? Watu wengi wanamkumbuka, lakini wote wanaomfahamu huyu jamaa ni lazima wameshawahi kumsikia sehemu. Kama haujawahi kumsikia huyu jamaa, ana historia tamu sana. Sasa huyu mwandishi wa hii riwaya inayofahamika kama Roots anaitwa Haley, anasema kwamba maisha ya Kunta Kinte kwenye riwaya ya Roots yalikuwa yanazungumziwa maisha yenye mchanganyiko wa ukweli na kufikirika. Kulingana na riwaya ya Roots, huyu mwamba anayefahamika kama Kunta Kinte alizaliwa mwaka 1750 katika kijiji cha kabila la Mandinka cha Jufia huko nchini Gambia. Alilelewa na familia ya Kiislamu. Siku moja mwaka 1767, wakati Kunta Kinte anatafuta kuni ili kujitengenezea ngoma kwa ajili ya mdogo wake wa kiume, watu wanne wakaibuka kutoka msituni na kuanza kumfukuza. Waliweza kumzidi mbio, bahati mbaya wakamkamata na kumfanya kuwa mateka. Mwamba Kunta Kinte alipoamka kutoka katika usingizi mzito, alijikuta amefungwa kitambaa katika sura yake, mdomoni kwake na kamba zikiwa zimemfunga mwili mzima, akiwa kama mfungwa hivi. Yeye na wenzake wakatupwa ndani ya meli, meli ambayo ilikuwa ni meli ya watumwa iliyokuwa inaitwa Lord Ligonier. Kwa miezi minne wakasafiri kuelekea huko Amerika ya Kaskazini. Kunta Kinte akafanikiwa kuimudu safari ya kuelekea huko Maryland. Alipofika akauzwa kwa bwana shamba huko Virginia aitwaye John Walia. Alikuwa ni mmiliki wa mashamba ya Spotsylvania ambaye alimbatiza Kunta Kinte, akambadilisha jina na kumuita Toby, jina ambalo Kinte alilikataa pia. Akagoma kuongea na watumwa wenzake wengine na kamwe hakulitaka tena hilo jina. Yeye alitaka aitwe Kunta Kinte. Baada ya kukamatwa mara kadhaa, kipindi ambacho alijaribu kutoroka mara nne mfululizo, wale waliokuwa wanakamata watumwa wakampa machaguzi mawili: achague kukatwa mguu mmoja wa kulia ama ahasiwe. Akachagua akatwe mguu wake wa kulia. Wale watu kweli wakamkata mguu wake. Miaka iliposonga mbele, Kunta Kinte sasa akaweza kumilikiwa na kaka wa John Walia aliyekuwa anaitwa Dr. William Walia. Akaacha kwa hiari yake yale matukio yake ya migomo na kuwa sasa wazi na kuongea na watumwa wenzake, lakini hakusahau yeye ni nani au wapi alipoweza kutoka. Kunta Kinte alipitia mateso makali sana kipindi alichoweza kukamatwa na kupelekwa huko utumwani. Kunta Kinte aliweza kumwona mmoja kati ya watumwa ambaye alikuwa ni mzuri sana, akaweza kumtamani, akaweza kumwoa mwanamke aliyeitwa Mbeli Walia. Wakapata mtoto wa kike waliyemwita kwa jina la Kizi, jina ambalo kwa kilugha cha Kinakunta lilimaanisha kubakia. Alimpa mtoto jina hili kwa makusudi ili asiweze kuuzwa mahali pengine. Kizi alipofika umri wa usichana akauzwa huko kaskazini mwa Carolina, na ni baada ya William Walia kugundua kwamba Kizi aliandika kibali bandia cha kusafiria.
Cha kijana mtumwa anayeitwa Noah ambaye Kizzy alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Na hiyo ni baada ya Kizzy kufundishwa kusoma na kuandika kwa siri na Missy Anne ambaye alikuwa mpwa wa mmiliki wa mashamba hayo. Mmiliki wake mpya aliitwa Thomas Lea. Thomas siku moja akaingia chumbani kwa Kizzy na kumbaka, kisha akampatia ujauzito. Mtoto alipozaliwa alimwita George. Kizzy maishani mwake hakuwahi kujifunza matatizo walioyapitia wazazi wake, akaishi maisha yake yaliyoweza kubakia kama mkulima wa jembe la mkono katika mashamba ya John Walia, ambapo baba yake ndipo sehemu alipoweza kutumikishwa, ndipo sehemu alipoweza kukatwa mguu wake. Akaweza kugundua kuwa mama yake alishauzwa katika mashamba mengine na kwamba baba yake tayari alishafariki kwa kuvunjika moyo miaka miwili iliyopita. Mwaka 1822 akapata kaburi la baba yake mzazi baada ya kulitafuta kwa muda mrefu sana. Akaliwekea msalaba wenye jina la Toby, jina lake alilopewa kipindi akiwa mtumwa badala ya Kunta Kinte, ambapo binti huyu ni mmoja wa wahenga wa waandishi wa huyu Haley ambaye ana vinasaba sawa na Kunta Kinte aliyetumia maisha yake yote utumwani. Sehemu ya mbele nyingine katika kitabu inaelezea kizazi cha Kizzy na Alex Haley. Walielezea matatizo aliyoyapata, hasara na ushindi mkubwa walioweza kuupata huko Marekani. Alex Haley alidai kwamba yeye ni kizazi cha saba kilichomfuatia huyo mwamba aliyeweza kutekwa huko na kukatwa mguu, ambaye si mwingine ni mwamba aliyepitia mateso makali, si mwingine ni Kunta Kinte. Haley ambaye ni mwandishi alidai kwamba vyanzo asilia kabisa vya simulizi ya Kunta Kinte kaitoa kwa familia asilia ya Gambia na mtu aliyempatia ni wa huko Gambia anayeitwa Keba Kanga Fofana. Alidai kuwa alikuwa ni msimuliaji aliyekuwa na taarifa juu ya ukoo wa Kunta Kinte. Alikuwa na taarifa nyingi sana kumhusu huyu mwamba Kunta Kinte ambaye sasa hivi ni maarufu sana duniani. Alielezea familia ya Kunta Kinte kuwa wanaume walikuwa wakijihusisha na shughuli za uhunzi kipindi hicho, wakitokea katika jamii ya Kiislamu. Kunta Kinte asili yao ni huko Mauritania. Mwandishi aliweza kumnukuu Fofana, alimueleza kuwa wakati huo kati ya vijana hao wanne, Kunta aliweza kuondoka kijijini hapo kwenda kukata kuni na ndipo akapotea bila kuweza kuonekana tena. Ingawa baadaye waandishi wa habari na wanahistoria waligundua kwamba Fofana hakuwa msimuliaji wa jamii ya Gambia. Mara aliposimulia kwa mara ya pili simulizi ya Kunta Kinte, Fofana alibadilisha baadhi ya sehemu muhimu ikiwemo ile ya jina la baba yake, majina ya kaka na dada zake, bila kusahau umri wake na hata mwaka ambao alipotea. Lakini pia katika sehemu mojawapo alisema kwamba Kunta Kinte alikuwa katika kizazi ambacho kilikuwa hai hadi karne ya 20. Pia ikagundulika kwamba wazee na wasimuliaji hawakuweza kutoa habari za mtiririko wa familia ya Kunta Kinte kabla ya katikati mwa karne ya 19. Baada ya kitabu cha Haley kilichoitwa Roots kuwa maarufu kitaifa nchini Marekani, mwandishi wa Amerika aliyeitwa Harold Colander alisema kwamba sehemu ya kitabu hicho cha Roots inayoelezea kuhusu maisha ya Kunta Kinte ilichukua kutoka katika riwaya ya Colander iitwayo The African. Mwanzoni Haley alikataa kata kata tuhuma hizo, lakini baadaye akaweza kutoa taarifa kwa umma akithibitisha kwamba kitabu cha Colander ndicho alikopata simulizi za mwamba Kunta Kinte. Colander akamshtaki Haley kwa wizi wa haki miliki, jambo ambalo Haley alitaka wamalizane nje ya mahakama, na ikawa hivyo. Kunta Kinte limekuja kuwa jina maarufu sana duniani. Ni sawa na jina la wafuasi wa Kibwetere lililokuwa linatajwa katika nyanja mbalimbali, wakiwemo wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania na sehemu zingine nyingi sana. Vile vile jina la Kunta Kinte limetumika sehemu mbalimbali kwa wasanii. Kwenye ile tamthilia ya Fresh Prince of Bel-Air, mhusika wa Will Smith anasema, kwa nini sasa usinifanye kama Kunta Kinte na ukanikata mguu wangu? Lakini pia rapa na mtunzi wa nyimbo Kendrick Lamar Alimtaja Kunta Kinte mwaka 2015 kwenye singo yake ya King Kunta. Naye Busta Rhymes katika nyimbo yake ya Rhymes Galore ya mwaka 1997 akamtaja pia King Kunta ama Kunta Kinte. Missy Elliott kwenye Work It, pia Ludacris katika nyimbo ya Coming to America akamtaja Kunta Kinte katika albamu yake ya Word of Mouth. Lakini pia kwenye Barbershop, eneo la kucheza filamu ya Coming to America, Myahudi alimuita Akeem Kunta Kinte. Na huyu unayemtizama ndiyo mwamba anayefahamika kama Kunta Kinte. Historia yake ipo chini ya carpet, historia yake haijaweza kuachwa wazi sana, lakini ni historia yenye kusisimua sana kumhusu huyu mwamba aliyetekwa akapelekwa utumwani, akakatwa mguu, familia yake ikaweza kuendeleza kizazi na kizazi. Baadaye simulizi zikaja kutoka kwamba Kunta Kinte alikuwa ni nani, kwa nini Kunta Kinte. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kiufupi tu nimeweza kukupa historia ya King Kunta ama Kunta Kinte. Napenda kumuita King Kunta. Jina lake kamili anaitwa Kunta Kinte. Ili kuwa mtu wa kwanza kufahamu mambo mengi sana ambayo kamwe haujawahi kuyafahamu, ungana nami kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kufahamu mambo mengi sana ambayo kamwe hukuwahi kuyafahamu. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.